Mumayyiz, lakini hajakuwa ni baligh.
Faslun al-ilau.
Kwa hivyo kuna tofauti kitu hayawani si haramu,
Katika matatizo yatokeao baina ya mume na mke, mara nyingine huwa wakali wanaume mpaka wakatoka ndani mwa zipimo,
ni haramu ikiwa bado ni si haramu, na si haramu ikiwa hanyonyi tena, waweza istaghna an ummihi fi labani au ghairihi, waweza in lam yastaghni anhu ni karaha, kama ambavyo kwamba ni karaha kumtoa damu na mamake ikiwa bado hajabalighi, ni mumayiz lakini hajabalighi, ni karaha.
zikampanda, akaapa, akamwapia mkewe kwamba mimi naye hatutapambana tena, yani hatutolala pamoja. Hii maana ilai khaswa ni kuapa mume, yatasawaru, ambaye kwamba mume yawezekana
Kabla tamyiz ni haramu, tamyiz. Ama binisba lilhayawan qabla tamyiz ni karaha.
watuuhu, kufanya tendo la ndoa na mke,
Wa in lam yastaghni an labani, ikiwa hayawani hajanyonyesha, hajajipatia na maziwa, lazima anyonye, haruma itakuwa ni haramu mutlaqan, na bei ikifungwa itakuwa ni bei batil.
akaapa ala mtinaihi, aizuilie kufanya tendo la ndoa na mkewe, min wat'i zawjatihi mutlaqan, kutomgilia mkewe kabisa. Mume wameudhiana na mke, pengine siku hiyo alitaka akakataa, akamwambia basi na mimi ndio nimetia kiapo sikudari tena.
Fala istaghna anilabani haramu. Ikiwa hajakuwa ni mustaghni anil maziwa ni haramu.
Umeelewa? Haya. Au fauqa arba'ati ashhurin, au zaidi ya miezi 4
Ikiwa ni mustaghni, lakini bado maziwa haya ya radhaa, kama tulivyozungumza punda. Punda anaweza kuwa mwanapunda lakini bado ana mwana wa maziwa, manake anakwenda kumzania, bali ni radhia, lakini maziwa hanyonyi tena.
mpaka Ramadhani. Adabu yako itakutia mpaka Ramadhani. Eh? Ka an yaqula, kama mume akanena la atauka,
Kwa hivyo ni haramu kumnyoza mama ukabaki na kijana, au kumnyoza kijana ukabaki na ingawa bado ni radhia.
akamwambia sikuingilii. Au la atauka khamsata ashhurin, au sikuingilii miezi 5,
Ila itakuwa ni haramu la bei itakuwa ni batil, illa in kana lighardhi dhabhi, isipokuwa ikiwa umemuuza kwa malengo ya kutaka kuchinjwa, basi si haramu, na bei itakuwa sawa.
au hata yamuta fulani, mpaka fulani afe. Mara nyingine utokea matatizo, ikawa matatizo yako watu wengine wanne ambao kwamba si baina mke na mume, lakini ukaingia kati mtu fulani ikawa yeye ukoroga tu, na kwa wewe ukimtaka mkeo humpati, mara utola kisingizio hiki, mara kisingizio hiki, kaa hapa mimi kwenda mpaka fulani afe tena huko ni.
Lakini baadhi ya kumwambia kwamba salatu maa baqai, lakini lazima si haramu wakati wa kuzanya kumzania bei itapita, lakini ni haramu kumzinga mama afadhali tumzinge kijana, lakini kumzinga mama ukabaki na kijana ni makosa.
Sasa kwa namna zozote, ikiwa ni miaka 5, miezi 5, au ni mpaka fulani afe, au ni maisha,
Tumaliza bei ya pili ambayo kwamba imeharamishwa kisheria.
itaangaliwa kutoka siku ile alo apa. Fa in madat fa idha madat, zikipita arba'atu ashhurin, miezi 4 min al-ilai, toka alipoanza kuapa yamini, zikapita zile miezi 4 bila wat'in, pasina kumgilia mkewe.
Waharuma aidan, imeharamishwa pia bai'u al'inati, kumzanya mfano wa hariri, kumzanya chochote ambacho kwamba kinaweza kikafanywa chembe, eh? Kule wanasema kwamba lazima toka viazi pia, kila kinachotoka pia ni haramu kumzania mimman ulima, kumzania mtu ambaye kwamba imejulikana wazi, au dhunna, au kuna dhana kubwa kwamba annahu yastahilu taghyiba, atakwenda
Amenena na ametimiza, sasa ni mwezi wa 4, umesikilia, ingawa muda wake hayakoma, sababu alinena mpaka fulani afe, hayafa.
kununulia chembe, atakwenda kufanya kwamba kutokana kisheria ni haramu kisheria.
Sababu alinena mpaka miezi 5, haiyasikilia.
Lishurbi, kwa sababu ya kunywea.
Lakini ikisikilia miezi 5 kutoka siku ile aloapa mpaka ikasikilia miezi 5 kamili, miezi 4 kamili, siku ngapi?
Walaqrabi, pia ni haramu kumzania mtu mtumwa ambaye kwamba ni ambayo yake ambayo kwamba anataka kumuuzia. Wazungu wananyonyesha teenager, miaka 13 mpaka miaka 18 au 25.
120 takriban.
Mimi ninapomwona kama mtu ambaye kwamba atakikana nimuuze, kwamba ni mwanamke yake, kununua usimuuzie.
Bila watin falaha, ana uwezo mwanamke kisheria, mutalabatuhu, amtake mumewe, bilfaia,
Akiweza kununua hivi mtoto na wewe ataweza na mujarrad ukimzungumzia mtu ambaye kwamba julikana wazi kwamba atakwenda haramu, kwa hivyo bei itakuwa batili.
atekeleze, yani avunde yamini lake, afanye lile jambo.
Wadiku pia ni haramu kumzania mtu jogoo lilmuharada, kwa kwenda kuwapiganisha.
Mwanamke ana uwezo kisheria hata kwenda kumshtaki mumewe kwenye mahakama, mume wangu amefanya jambo kadhaa, kwa hivyo mimi sitaki tena, nataka aniingilie.
Kuna watu ambao jogoo zao zao jogoo kupiganisha, aenda kapiganisha. Walkabshu lilmulaqaha, kuzanya kondoo ama mbuzi yenye vichembe kwenda kuwapiganisha.
Mfano
Kwa hivyo kuzanya hayawani kwa lengo la kwenda kuwapiganisha haifai.
wa hiya alwat, au sio bitalaq, yamtake ate.
Walhariri, na kuzanya hariri lirajulin yalbisahu, kumzania mtu ambaye kwamba huwa huwa radhia.
Fa in aba, akiiza kuata, qadhi atamwatisha.
Kisha kuja kusema kwamba hariri na wewe ukarudi ukamuzia, ambao kwamba tumeambiwa kwamba mwanamume ni haramu.
Maanake kadhi atamuita amwambie, haya, huyu mwanamke amekuwa kushtaki kadhaa kadhaa kadhaa, nyinyi muna nyaka muna miezi 4 sasa mudarani, na sababu ni kwamba wewe uliapa yamini, sio kwamba kuna magonjwa wala kuna kitu gani.
Wakadha litathyibi samani, vile vile ni haramu kumzania mfano wa miski au mfano wa yoyote, kumzania kafiri ambaye kwamba lengo la kununua ni tathyibu samani, kwenda kununua labda mtao, kwenda kunuka uzuri.
Kwa hivyo mtekelezee mwanamke ahadi yake au muate.
Kwa mfano wewe sanamu zao uvalishwa nguo fulani, na wewe ukamzania kitambara hiyo nguo fulani, kama sisi alikawaisha
Au mimi simgilie, aliniudhi huyu na mimi namuonesha.
Simwati, simwati, mimi nataka nimtese tu.
Nguo, na wao walitumia sanamu yao, sanamu nao pia labda wakutoa nguo fulani, ikiwa kwamba hichi kipakana amekuja kutumiwa kwangu, anataka kwamba kufanyizia jambo ambalo kwamba lake na dini yake, bali ni haramu taawanu ala albirri.
Kadhi atamwatisha. Wayanaqidu lilai, na ilai hufanyika bilhalfi billahi, akati atakapo mtu kuapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi, wa bitaliqi talaqin, au kufungamanisha talaka.
Walhayawanu likafiri bahima alkafir yakhrumu biladhabhin, pia ni haramu kumzamia kafiri hayawani ambaye kwamba unajua atakwenda kumchinja bila ya kukusudia,
Mimi nikikungilia yuwa mtalaka, mathalan mimi nimeapa, sio umeiza yo, basi na nikungilie tena, labda nikuwatu kikungilia, basi kwa siku hiyo mtalaka.
kwa kamba kambani ule hukumshika jiwe kabisa,
Unaona, ikipita miezi 4 ataambiwa haya wata
itakuwa
au itqi, ama aweke taaliki ya itqi ya kuwa tahuri, au iltizami qurbatan, ama ailazimishe na jambo la qurba.
haramu kumzamia kuliwa haizi lianna almubahat tustaratu shariati almuslimina indana maashara shafiia, kwa sababu makafiri kauli ni kuwa makafiri ni kwamba wao wanapaswa kufuata zile barua za kisharia kama sisi
Faidha watia, wakati atakapokuwa amemgilia mkewe mukhtaran bimutalabatin, kwa kuwa mke mwenyewe ndiye amezotaka, au dunaha, au bila ya mke kutaka, lazimatu, hapo itamlazimu mwanamume ule kafarata yamini, kutoa kafara la yamini, in halafa billahi, kama aliapa kwa ajili ya Mungu, aliapa kwa kutumia neno la Mungu, wallahi.
Kafiri sheria yetu tumemtaja siku ya Kiyama ataadhibiwa kwa ukafiri wake na ataadhibiwa kwa ukafiri wake. Kwa hivyo sisi Imamu Abu Hanifa la, hata akijua sababu Imamu makafiri watapata dhambi, lakini hakuna dhambi kwamba yeye kuswali, yeye ataka, yeye ataka
Umeelewa? Ikiwa ameapa kwa kunena wallahi,
kitu chake dhamiri kwamba kufar wote ni kama kwa sharia kama sisi tunaamini, sababu sharia yetu imepita nasi zile sheria
kisa akamgilia mkewe kwa namna atakayokuwa amemgilia, mbili tu, lakini ima ni kwa kheri yake, ama ni mwanamke amemwambia niingilia, akamridhia
ila hali ya Abi Hanifa radhiallahu ta'ala anhu, fala yajuzu al-i'anata alayhi.
kabla ya miezi 4, atalazimika kutoa kafara ya yamini.
Sasa sisi madamu hawa wamekufa katika mambo fulani katika sheria sisi itakuwa hatufai kuwasaidia kuwalazimisha makafiri
Lakini ikiwa ameapa kwa talaka, ameapa kwa itqi, au ameapa kwa kufanya jambo zuri lingine,
sawa. Wa dhalika min kulli tasarrufin ila ma'siyatin yaqinan au dhanna, na mfano wa haya katika nyuma tasarufu yoyote ambayo kwamba itapelekea kwenda katika masia
hii itakuwa hakuna kafara lau atamgilia mkewe kabla ya miezi 4.